Yetu inaanzia hapa. Kuna dada huyo hapa anamkaribisha mpenzi wake, anambia karibu, lakini leo niko na rafiki yangu, njoo hapa umuone. Rafiki yake huyo hapa, lakini alipotazama akasema wewe si ulikuwa ni mpenzi wangu? Bwana dada anashangaa, anasema mnasemaje? Akasema ndiyo, huyu alikuwa mpenzi wangu. Mchizi asema a, mimi sijawahi kuwa na mpenzi kama huyu. Dada akasema sikia nikwambie, ngoja nikuoneshe, umeona hizi picha, mimi nilikuwa na date na huyu jamaa. Kama mmeingia katika mahusiano, basi rafiki yangu umekosea kabisa, huyu mwanamume ni muhuni sana, na ndio maana mimi niliachana naye. Dada anasema kwa nini hukuniambia? Akasema huyu ni mwongo bwana. Wakamwasha makofi, akasema mpumbavu mkubwa wewe, na sihitaji uje tena katika maisha yangu. Lakini kwa upande huu kuna dada yuko anafanya mapenzi hapa, alafu mpenzi wake anafika. Alipofika hapa inabidi agonge, bwana, ile kugonga mchizi yuko na mzungu hapa wanafanya mapenzi. Anasema yani katika gari langu alafu mnafanya pumbavu. Sasa sikia, naomba utoke humu ndani mara moja, nisije nikaanzisha vurugu hapa nikakamatwa na polisi bure. Hawa dada ni ndugu, baadaye wanakutana hapa. Anasema kiukweli dada, nimechoka kabisa kwa jinsi ambavyo nilikuwa nampenda yule jamaa. Huyu kuna analalamika, anasema wewe acha tu rafiki yangu, yaliyonikuta leo, yani moyo wangu unauma kweli kweli, sijui itakuwaje. Dada mkubwa akamwambia jamani, poleni sana kwa haya ambayo yamewakuta. Najua katika kipindi hiki mtakuwa busy sana na mnapata maumivu makubwa, kwa hivyo nitawatafutia mfanyakazi aje kwa ajili yenu. Bwana mfanyakazi huyu hapa mchizi anaitwa Alson. Dada huyu hapa mkubwa anaitwa Amanda. Akasema sikia, hii ndio familia ambayo utaihudumia. Huyu hapa anaitwa Joy na huyu hapa ni mdogo wetu mdogo anaitwa Agi. Kwa hivyo naomba uwahudumie vizuri. Lakini baadaye dada anachukua watoto wake na kuondoka katika sehemu hii. Mwisho anawaacha wadogo zake wawili. Ni familia ya dada watatu ambao wanapendana kweli kweli. Lakini baadaye mchizi akaanza majukumu yake kama kawaida. Kazi yake ni kupiga usafi na kuweza kuhakikisha kwamba msosi unaandaliwa vizuri. Ndiyo kitu ambacho kimemleta hapa, usafi pamoja na kupika. Anafanya kazi kweli kweli, kila sehemu inang'aa. Lakini wakati anaendelea na majukumu yake, bwana yule dada mkubwa Joy akawa anamtazama, baadaye akaenda kuketi. Alipoketi leo hapo katika baraza, asema jamani, huyu kaka yuko shapo. Akasema mimi nilikwambia, wajana wa kiume unajua wakiwa houseboy ni vizuri sana, kila kitu kinaenda sawa. Wanamfurahia. Bibie anamwaga sifa nyingi kweli kweli. Lakini leo dada yuko ndani hapa anajifanya makeup kidogo, anasikia mchizi anaimba katika chumba cha jirani. Akasema hiyo nyimbo mbona nzuri, hebu kwanza ngoja niende. Lakini upande huu bibi Joy naye anasikia mchizi anaimba taratibu, anaenda kusogelea kuona anafanyaje. Dada amefika hapa, ajabu anamuona mchizi anacheza. Bibi Joy naye amefika, akaona mdogo wangu kumbe yupo, nisije nikasababisha issue. Ikabidi amuone. Dada alipomuona mchizi ikabidi amsalimie. Oya, uko sawa? Akasema ya, lakini nilikuwa tunakuangalia, basi endelea na jukumu lako. Asubuhi hapa mchizi kuna nguo ziko hapa, anaziweka katika mashine ili mradi aweze kuzifanyia usafi. Lakini kidogo akaona kwa nini nisifue na nguo, akavua na ya kwake akaweka. Dada mkubwa Joy yuko hapa, anaona jinsi ambavyo mchizi ametuna ya bwana, ile kugeuka wakagombana bwana. Akamwambia samani, nilikuwa napita hapa. Akasema sawa, lakini unatakiwa uwe makini, sio unanigonga gonga ovyo, umeelewa? Akajifanya anachukua kete fulani. Mwisho wa siku akaondoka. Alipoondoka mchizi akamtazama dada, naye anapanda katika ngazi. Alipoingia chumbani kwake asema jamani, huyu kaka nimeshatokea kumpenda, sijui itakuwaje. Amechoka kweli kweli, mwanamume siku ya kwanza tu tayari ameshampenda. Baadaye mchizi huko hapa anafanya usafi katika yale maeneo ambayo dada Joy anakaa. Kidogo akamwambia hebu kwanza tuingie chumbani. Alipoingia akamwambia sikia, unajua wewe ni kijana mzuri sana, kikweli sijawahi kuona. Chizi ataka kutoka, akamwambia usitoke, sikiza nikwambie, mimi kwa sasa sihitaji kuingia katika mahusiano na mwanamume yote yule, lakini nimekutamani tu kimwili, please naomba tufanye mapenzi, alafu nitakupatia pesa ndefu sana ambayo wewe utahitaji.
Mchizi akaona isiwe kesi, akafanya mapenzi na yule dada. Bwana amepewa pesa ndefu kweli kweli, yuko hapa na fly. Asema ina maana nikimpiga mashine kama hivi alafu napewa pesa. Bwana, hii kazi ni nzuri kweli kweli. Anafurahia kiasi cha pesa ambacho amepewa na kazi aliyoifanya ya kufanya naye mapenzi ni vitu viwili tofauti. Dada Joy na yuko huku anawaza kweli kweli. Asema jamani, yule kaka ni fundi kitandani, yaani nimempenda ghafla kutokana na kile ambacho amekifanya. Lakini kwa upande huu Bibi Agi yuko hapa kidogo, anasikia hodi inaita. Mchizi anafika akasema kuna vifaa vyako hapa nimeambiwa nikuletee. Akasema sawa, hebu viweke hapa. Alipotoka akasema samahani, naomba umpigie yule daktari wangu aje kunifanyia massage kwa sababu najiona siko sawa. Mchizi akamwambia mimi mbona naweza kufanya? Akasema wewe unaweza kweli kufanya massage au unatania? Akasema sikia, yaani mimi ninafanya massage vizuri tu, tena nikikufanyia massage utaenjoy sana. Hiyo pesa kama inawezekana naomba unipatie mimi na nitakuonesha mfano jinsi ambavyo unafanya. Ataka kumgusa dada akamwambia sikia, ngoja kwanza niweke vitu vyangu alafu nikae vizuri nione jinsi ambavyo unafanya masaji. Dada anakaa, lakini hiyo shepu hey, ni hatari kweli kweli. Unamcheze akawa anamfanyia masaji dada, lakini jinsi ambavyo alikuwa anagusa mwili wake, bibi alikuwa anatoa sauti kama vile anafanya mapenzi. Ewa dada Joy anastuka, je, nini kinaendelea huko? Ikabidi aje moja kwa moja hadi chumbani. Akasema jamani, nini kinaendelea hapa? Mchezi ikabidi atoke. Akasema mdogo wangu, unafanya kitu gani hapa? Mbona sielewi? Dada akasema nimemuita kwa ajili ya kunifanyia tu massage, lakini hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Akasema wewe unaruhusu vipi kijana kama huyo anashika mwili wako? Kwa sababu massage akishakufanyia mwisho wa siku unaweza ukapata hisia, je, utafanyaje? Akasema jamani dada, mbona hivyo? Akasema sio hivyo, naomba uwe makini. Lakini baadaye dada anajuta sana kitendo ambacho amekifanya. Asema kiukweli nimefanya ujinga, lakini ghafla anahisi kichefuchefu. Je, mimba hii itakuwa ni Alson au ni nani? Anawaza sana, anasema kama mimba itaingia kiukweli nitakuwa nimezingua. Lakini asubuhi hii hapa mchizi yuko zake hapa anapiga usafi. Dada amefika, anaambia sikia, sihitaji ukaribu na mdogo wangu wala kwenda katika chumba chake. Akasema aliniita pale, sasa mimi shida iko wapi? Kwa sababu nilienda pale au nikimpenda kwani kuna tatizo? Bwana dada akamwesha kofi. Mchizi amesema kwani akimpenda kuna tatizo? Anaambia sikia, mimi na wewe tulifanya mapenzi kwa makubaliano tu, na usije ukasema ujinga huo, ninaweza nikapiga sauti hapa kila mmoja akasikia. Dada akaona bora nikimbie, maana huyu jamani hatari. Kaingia chumbani anawaza kweli kweli. Kifupi, mchizi inawezekana amempenda Agi, ndio maana akamwambia je, kama nikimpenda kuna tatizo? Dada ikamuuma sana, mwisho wa siku akamwasha na kofi. Lakini leo dada Agi yuko hapa anajitazama katika kioo kidogo, mchizi anafika hapa. Alipofika akasema umeniita? Akasema ndiyo nimekuita, unajua kuna kitu fulani nahitaji. Akasema sawa, lakini kwanza kuna vitu hivi hapa navihitaji kwa ajili ya mazingira ya jikoni, unipatie ili mradi niende nikakamilishe. Sawa? Dada akamwambia haina shida, lakini Ida anatoka akamwambia sikia, leo kuna mgeni wangu fulani anafika, hebu kwanza angalia kati ya hii niliyovaa na hii hapa, ipi nzuri? Mchizi akamwambia hiyo ambayo umevaa ni nzuri kweli kweli, hebu kwanza geuka. Bwana alipogeuka wadada ana shepu. Mchizi anaangalia kwa jicho la upande, anasema kiukweli hiyo nzuri. Akasema sawa basi tufanye ule mpango wetu. Mpango upoje? Bwana huyu mchizi leo amekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Alipofika dada akasema hebu simama. Akasema sawa, nimekuja hapa kukuomba msamaha kwa yote ambayo yametokea, please naomba sana uweze kunielewa. Dada akamwambia mimi siwezi nikakusamehe kwa sababu kwanza nimesha kutoa katika moyo wangu na kwa sasa niko na mpenzi mwingine. Akamuita bwana Alison. Bwana mchizi anafika hapa akasema huyu ndiyo mpenzi wangu kwa sasa, ninampenda naye ananipenda. Mchizi akamtazama mwamba akasema sikia bro, unajua kwa sasa huyu hapa ni mke wangu, wewe umemuumiza sana, lakini mimi nimempenda. Si unaona jinsi ambavyo anapendeza kwa sasa? Akasema hebu mwambie jinsi ambavyo unanipenda. Akasema kiukweli ndani ya moyo wangu nimekuweka wewe na hakuna mwanamke mwingine ninayempenda zaidi yako.
We, mwamba kaona huu ni upumbavu, ikabidi aondoke. Lakini wakati huu mchezo unafanyika, dada Joy alikuwa katika ngazi pale, anaona kila kitu. Bwana, mambo yatakuwaje? Wacha tuone. Lakini baadaye dada yake akamwita mchezi Alson, akamwambia kiukweli, asante sana kwa jinsi ambavyo umenifanyia leo, lakini jinsi ambavyo umeigiza, yani natamani iwe kweli. Natamani nipate mpenzi ambaye anaongea vizuri kama wewe, ananijali kama jinsi ambavyo umeonyesha. Mchizi akamwambia haina shida, mimi si mwanamume nipo. Akasema sawa, lakini je, unaweza kukubali na kuridhia ili mradi tuwe wapenzi? Alafu kuna zawadi hii hapa nimekupatia. Mchizi akapokea, akamwambia haina shida, lakini kiukweli mimi naogopa sana kuingia katika mapenzi. Lakini wakati anaongea, bwana dada akaenda akamkisi, afu akamwambia samahani, nimekukisi bahati mbaya. Akasema no, hakuna bahati mbaya, hata mimi ninakupenda, kwa hivyo njoo tuendelee kile ambacho tumekianzisha. We bwana dada Agi anapigwa mashine na mchizi hapa. Asubuhi wako hapa wanabebishana kweli kweli. Dada Joy anafika akapiga makofi kabisa, asema jamani, kwa hivyo tayari mmeshapendana alafu mnaonesha live, si ndio? Akasema kiukweli, mimi na mdogo wako tunapendana, kama inawezekana kila kitu kitakuwa sawa. Lakini alipotoka dada akaanza kumshambulia mdogo wake, akasema yani wewe hauna heshima kabisa, tena haujielewi, kwa nini unatembea naye? Akasema mimi nampenda. Akasema unampenda, umekaa naye siku ngapi? Akasema sawa, ni muda mfupi, lakini mimi moyo wangu umeshampenda, nitawezaje kuzuia moyo hali ya kuwa namtaka? Akasema sikia, ulichokifanya ni ujinga sana mdogo wangu, ungeuliza basi. Akasema niulize kitu gani? Asubuhi wako hapa, dada mkubwa amefika hapa, lakini leo dada Joy anaonekana yuko busy sana, yani hana hata mpango naye. Dada mkubwa akabidi amuulize, je, kuna tatizo? Dada akasema no, hakuna tatizo. Akamuuliza huyu mdogo Agi, je, kuna shida yoyote? Mbona dada yako leo anaonekana amekasirika sana, je, kuna shida? Dada hakujibu, lakini baadaye Agi yuko na mchizi hapa, wanapiga stori kama kawaida. Lakini wakati wanaendelea na stori zao, bibie Joy anafika hapa na nguo nyingi kweli kweli, akaziweka akaambia, sikiliza Alson, kazi zako humu ndani hazijaisha, naomba uchukue hizi nguo safishe, alafu hii hapa uifue vizuri, hakikisha kwamba kwenye kola kuna takata, umeelewa? Akamtupia, lakini ile anaondoka, mdogo wake akamwambia, sikia dada, ulichokifanya ni upumbavu, huyu hakuja humu kwa ajili ya kufua, kazi yake inafahamika. Akasema sikia, kazi yake ni usafi, kwa hiyo hii ni sehemu ya usafi. Akasema no, haiwezekani mpenzi wangu aweze kufanyia usafi wewe. Dada akapiga makofi akamwambia, sasa sikia, atafanya usafi, nje ya hapo sitatoa pesa yoyote kwa ajili yake. Bwana, ugomvi wa maneno ukaanza kati ya dada Agi na dada yake Joy. Mchizi akaona isiwe shida, bora nichukue hizi nguo niende kufua. Alipopita wote wakabaki wakishangaa. Dada mkubwa akamwambia, umeona, lazima atafanya usafi. Mdogo wa mtu akasema, we, haiwezekani hiyo hata siku moja. Lakini leo dada ajabu kabisa akawa anafanya usafi mwenyewe. Alipomaliza sebleni akaenda zake jikoni. Mchizi anafika hapa asema, mbona unafanya usafi? Hebu niambie shida iko wapi? Akasema no, hakuna shida yoyote, lakini leo nimeamua kufanya hivi ili mradi niweze kuomba msamaha. Tafadhali sana, naomba uketi pale ule chakula ambacho nimekupikia. We, mchizi anashangaa, anajiuliza huyu dada ameweka sumu au ikoje? Akatenga chakula hapa, akamwambia tafadhali naomba ule, alafu tufanye maongezi kidogo, kwa sababu najua nimekuuzi sana, kiukweli ndani ya moyo wangu nimeumia sana, please naomba upate chakula hiki. Akasema sawa, asante kwa chakula chako, lakini kwa sasa nimeshiba. Hebu niambie shida yako iko wapi? Akamwambia sikia, kiukweli mimi nimeumizwa sana na mapenzi, kwa hivyo yale maumivu ndiyo yanafanya nidharau na kuwachukia wanaume muda mwingine. Kwa hivyo kile ambacho nimekifanya jana ni kutokana na maumivu ya mapenzi ambayo yako ndani ya nafsi yangu. Please, kama inawezekana naomba unisamehe na unihagi hata mara moja tu, kumaanisha ya kwamba umenisamehe. Dada akageuka, mchizi akaona siwe kesi, njoo basi nikuhagi, mimi nimekusamehe kabisa. Lakini wakati amemhagi kama hivi, bwana mdogo wake anafika hapa, alichokiona akakitafsiri tofauti.
Dada amekasirika kweli kweli, anaondoka. Mchizi anamfuatilia akasema, we usije ukanishika hata mara moja, sitaki habari na wewe. Dada akaondoka amekasirika sana. Baadaye mchizi ikabidi amfuate, akamwambia sikia, kilichotokea pale haimaanishi kwamba tupo katika mahusiano. Akasema nimeona kila kitu, kwa nini unamkumbatia mtu yule? Akamwambia sikia, kuna matatizo alinielezea, kwa hivyo niliamua kumhagi. Akasema unamhagi kama nani? Dada anafika hapa akasema nanihagi kama ni mpenzi wake na tayari nimeshatembea naye. Hey. Bwana, vita ambayo imezuka hapa ni hatari kweli kweli. Dada akawa anahitaji kumpiga dada yake, ugomvi wa kugombania mume kati ya ndugu wawili. Lakini mcheze of course amefanya kosa kutokana na tamaa ambayo ameifanya, lakini ugomvi umekuwa ni mkubwa kweli kweli. Leo dada mkubwa amefika hapa akasema, kiukweli ulichokifanya yani umeniuzi sana. Haiwezekani umekuja hapa kufanya kazi alafu unaendekeza mapenzi kama hivyo. Angalia, hawa ni ndugu wawili alafu wametoka katika maumivu, kwa nini unawaongezea tena maumivu? Atasikia, kabebe vitu vyako mara moja uweze kuondoka, kwa sababu naona hii kazi tayari imekushinda. We, bwana mchezi kachoka. Lakini huku bado vita ya maneno inaendelea kama kawaida. Ugomvi unasambaa, huyu ni mme wangu na huyu ni mme wangu, kila mmoja anamtupia matusi mwenzie. Lakini kuna binti mdogo yuko hapa. Bwana dada anafika hapa anasema, jamani, hivi nyinyi mna akili timamu? Hamuoni ya kwamba hapa kuna mtoto mdogo alafu mnatukanana mbele yake jamani? Lakini upande huu mchizi naye ameumia sana kutokana na kila ambacho amekifanya. Kibarua kimeota nyasi, atafanya nini? Dada mkubwa akawachukua watoto wake wawili, akaona hapa hawa watu watawafundisha michezo michafu, akaondoka. Huku nyuma dada hey, kama kawaida mchizi huyu hapa akabeba begi lake, amefika hapa, anaambia jamani, mimi sitaki kuendelea kwa sababu ya nyinyi kugombana, naomba muishi kwa amani, ngoja mimi niweze kuondoka. Dada anasema jamani, hapana, usiondoke. Dada mkubwa akasema, we, haya yote umeyasababisha wewe, acha aondoke. Akasema sawa, ataondoka, lakini nitakukomesha humu ndani. Hey, ni vita. Dada baadaye yuko hapa ana mawazo kweli kweli, lakini leo akiwa amekaa ndani, dada yake mkubwa anafika hapa, ambia sikiliza mdogo wangu, najua nimekukosea kwa yote ambayo yametokea, lakini kikweli ndani ya nafsi yangu nimefikiria, nimeona kabisa nimekukosea. Please, naomba sana unisamehe, na mimi niko tayari nyinyi muendelee kuwa wapenzi na ikiwezekana muoe. Yaani moyo wangu uko mweupe kabisa, kila kitu kiko sawa kwa upande wenu. Dada naye akasema kama umeomba msamaha hata mimi nimekusamehe dadangu, lakini pia nisamehe kwa lugha mbaya ambayo nimetoa juu yako. Akasema hata usijali, unajua mapenzi yana nguvu na ndio maana ulikuwa unafanya hivyo. Dada wawili furaha ikarudi. Lakini leo bibie ili anafungua mlango, bwana mchizi amefika hapa na hakusema neno lolote, akapiga goti na kumuuliza, je, uko tayari kuolewa na mimi? Dada atasema nini zaidi ya kusema yes, nimekubali kuolewa na wewe, kwa kuwa dada tayari ameshafungua moyo, kila kitu kinakuwa sawa. Bwana, movie yetu inaishia hapa, lakini mwisho wa movie hii basi kuna mafunzo makubwa sana tutakuwa tumepata. Funzo la kwanza kabisa, acha tamaa unapoenda kufanya kazi katika maeneo ya watu. Tamaa imeharibu maisha ya wanawake wengi sana, na tamaa hiyo hiyo imeharibu maisha ya vijana wengi sana. Kama utakuwa ni mtu wa kutamani na kupenda pesa kuliko utu, unaweza ukajikuta kila sehemu ambayo unaenda kufanya kazi unaharibu kabisa kabisa. Ndio kitu ambacho unatakiwa uondoke nacho, ya kwamba tamaa ni mwanzo wa kuharibu maisha yako. Kwa hivyo lazima uwe makini nayo. Lakini funzo la pili, jifunze kuwa mwaminifu kwa mpenzi wako pindi ambapo yeye ataonesha uaminifu kwako na upendo wa dhati kwa upande wako. Hii tumeiona, mchizi alikuwa anawachanganya bibie na rafiki yake, mwisho siku anakuja kuomba msamaha, lakini moyo wa mtu ukishaumia na kuchoka, ndugu yangu, utaomba msamaha siku nzima, lakini hawezi kurudiana na wewe, Hata kama atakusamehe, lakini kurudisha upendo kwako kama zamani, mkaishi kama wapenzi, of course inakuwa ni ngumu sana. Bwana, hili ni funzo la pili. Kama unampenda basi ya kupasa ujitahidi sana kuweza kutunza penzi lake, umjali, umheshimu, na hivyo ndio vitu ambavyo vinajenga upendo wa kweli. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini, kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.